Diva, Lulu Diva,
Aha.
daktari mkali mzuri, una shape.
Ndio.
Ukiulizwa na unataka ujibu kutokana na experience yako uliokuwa nayo,
Ndio.
tuna wimbi kubwa la wanawake ambao ni single ladies.
Ndio.
Wengi wameamua kulea watoto wao wao wenyewe pasi na wenzao.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe kama mwanamke Lulu Diva, mtoto mrembo, mtoto mtamu, mteke,
Ndio. Ndio.
ukipewa nafasi ya kuolewa uwe mke wa pili kwa mtu mzima mmoja aloenda age, akaamua kukuhudumia na kukupa kila kitu, utakuwa tayari ama la?
Kuolewa?
Mke wa pili.
Mke wa pili, kuolewa mke wa pili na mtu ambaye tayari ameshakula kilomita zishasoma, mtu mzima. Sema ukweli wako wa Mungu na Mungu anakuona na unawasaidia wengine wanaotazama kupitia ST Bongo hapa.
Mimi kuolewa mke wa pili kwangu si kitu ambacho ni cha ajabu au ambacho naweza mimi kama majaliwa yangu Mwenyezi Mungu kaniandikia mimi ni wa kuolewa mke wa pili, basi nitaolewa. Lakini kwa sababu pia dini yangu inaniruhusu ndoa ya mke wa pili au wake zaidi ya watatu, ila ningependa zaidi ningekuwa na mume wangu mimi kama mimi. Lakini kama nitajaliwa kupata mume ambaye tayari ana mke na mimi kama mke wa pili, basi kwa nini nikatee maneno ya mtu?
Mashallah.
Makofi kwa Lulu Diva.
Mashallah. Mashallah.
Mashallah, Lulu Diva.
Mungu aendelee kubariki wazazi na walezi wako walikulea katika maadili, misingi imara ya imani. Umefundwa ukafundika. Wanaume kwa nini hamumuoni Lulu? Nataka nifuatilie una changamoto gani au gogo?
Nani Mwijaku, ulikuwa umefika pazuri tu, lakini sasa unakoelekea unaenda kuharibu.
Anaanza kuharibu mwishoni.